Ubaadaye wa ndoa yako unakuwepo iwapo mambo haya yatakuwa unayazingatia. Heshima ya baba yako na mama yako waliyekuzaa. Heshima ya baba yako na mama yako waliyekuzaa na waliomzaa mumeo au mkeo, heshima yao. Kwa maana imesema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri, ili uwe na ubadaye. Heshima ya wazazi wako na wakwe zako ni ya muhimu sana. Esau alizipoteza hilo, akaishia alipoishia. Mbili, kibali cha Mungu. Maana Biblia inasema mali na nyumba mtu hupewa na baba, lakini mke mwema mtu hupewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mumeo ni zawadi toka Mungu. Hebu muangalie, mwambie wewe ni zawadi ya kwangu toka Mungu. Mwangalie mkeo, mwambie wewe ni zawadi toka Mungu. Kwa hiyo mwenzi wako ni zawadi tokayo kwa Bwana. Usipolijua hilo, jambo fulani litakutokea. Utapitia maisha magumu ambayo hutapata usaidizi, lakini ukimpa nafasi Mungu, usaidizi unaopata. Jambo lingine ambalo ningependa niwahusie ninyi kabla sijafika mahali pa kuibariki ndoa yako, lazima ufahamu ndoa ni ya Mungu, sio yako. Mwambie ndoa tulionayo sio ya kwetu, sisi ni watunzaji. Sasa jiulize, unaitunzaje hicho ulichopewa? Maana ni ya Mungu, sio yako. Kwa hiyo unapoheshimu mkeo, unapoheshimu mumeo, umemheshimu Mungu. Na mahali ambapo Mungu hutembea kwa urahisi kuliko mahali pengine ni kwenye ndoa. Mungu anatembelea ndoa kuliko kutembelea kanisani. Hawataki tena. Nasema Mungu anatembelea ndoa kuliko ibadani. Tukiwa ibadani tunamuita Mungu, lakini tukiwa kwenye ndoa Mungu anatuita sisi. Kwa hiyo ni vizuri tufahamu ndoa ni ya nani? Ndoa ni ya Mungu. Amen. Lakini ukikutana na jambo gumu, anasema niite, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, mambo ambayo wewe huwezi kuyafanikisha. Jambo lingine nataka likae kwako ni hili: ndoa ni mwendelezo wa maisha yatokayo kule ulikozaliwa. Yaani ndoa ni mwendelezo wa kile ambacho ulikipata kule kwa baba yako na mama yako. Sasa kama ulikipata vibaya, tunaiona ndoa yako mbaya. Mwangalie mwenzio usoni, ulipata nini ulikotoka? Maana ni mwendelezo, continuously. Sasa usipojua ilikuwaje au uliona nini, ndipo unatafuta nafasi ya kukimbilia kwa yule anayejua ndoa ni nini. Kwa hiyo unaitumia ile ndoa ya baba yako au ndoa ya mama yako kama darasa la ile ndoa unayoenda kuiumba. Kwa hiyo angalia ulikotoka ili uweze kufanikisha unakokwenda. Yamewaingia? Kwa hiyo liwe darasa kwako. Kwa hiyo ulikotoka ni material yanayokuonyesha utengeneze kitu gani mbele yako. Mimi ya kwangu na mke wangu tulijifunza tulikotoka, tukaumba ya kwetu. Kwa hiyo unatumia material ya baba mkwe, mama mkwe na baba yako na mama yako, mnaumba cha kwenu kitakachokuwa bora kuliko zile za kwao. Lakini kama hakuna cha kujifunza kule, nayo ni kibarua kwenda mbele. Ndipo anasema niite, nitakuonyesha usiyoyajua. Jambo la nne, la tano ni ufahamu kuhusu ndoa. Unaelewa nini kuhusu ndoa? Una ufahamu gani kuhusu ndoa? Watu wengi ndoa wanawaza ni chumbani. Pumbavu kabisa. Ukiwaza chumbani, basi wewe unaishi kwa tamaa, huishi katika pendo, kwa sababu ndoa ni tunda la pendo. Amen. Kwa hiyo unafahamu nini kuhusu ndoa ili uwe uliostawi, uwe umefanikiwa? Siri mojawapo ya kufanikiwa kimaisha ni ndoa.
Angalia watu wengi wanafanikiwa, wakifika mahali wakikorofisha ndoa, hata biashara zilizokuwa zinachanua zinakuwa scrambled. Tuko pamoja? Sasa baada ya kusema haya, mwangalie mwenzio usoni, muulize ya kwetu tunaifanyaje? Kama umeishi miaka yote hii mpaka ulipofika kwa kujitahidi, hatuhitaji kuishi maisha ya kujitahidi, tunahitaji kuishi maisha ya furaha. Kwa hiyo ndoa ni mahali pa furaha, ndoa sio mahali pa kuvumilia. Ni kweli wakati ninafunga ndoa ya kwangu na mpenzi wangu huyu, tulikutana na kesi ya maisha yetu. Mke wangu akapita mahali, siku ile amebeba ndoa, mimba ya kwanza, aliugua akachoka sana. Siku ya kwenda kujifungua wakamwambia huwezi kujifungua, lazima ufanye operation. Na wakati wa operation ikaonekana damu ni chache, lakini nikaingia kwenye maombi, nikavua nguo zote nikaweka huku, nikavaa kaptula, nikaingia uwanjani. Nikamwambia Ibilisi, njoo uwanjani. Sasa kabla sijaingia hapo, nikamuuliza Bwana, kulikoni? Bwana Yesu akaniletea mfumo wa ibada ya ndoa, kwamba siku ile tulipobariki, maana mimi nilifungia ndoa Lutheran, siku ile wakati tunabariki ndoa nilikiri kwamba nitaishi na mpenzi wangu Eliakunda katika tabu, katika dhiki, katika hali ya kuvumilia. Bwana Yesu aliponionyesha lile, nikamwambia nifanye nini? Nikaingia kunako toba, kwa sababu Mungu alipompa Adamu mwanamke, Adamu hakuvumilia, Adamu alicheka akasema, huo mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu. Sasa we ukitaka kuangalia nyama inanoga vipi, waulize Wachaga. Nyama ni tamu, amen. Sasa sio sehemu ya kuvumilia, ni sehemu ya furaha. Kwa hiyo nikajikuta kwamba maagano yetu yanachangia maumivu ya ndoa. Ndipo nilipomaliza toba, nilipomaliza ile toba ya kumwambia Mungu nisamehe, Bwana Yesu akajitokeza akaniambia, sikiliza, utapoteza mke na mtoto. Nikamwambia sasa shughulikia. Nikamshughulikia Ibilisi, mke wangu akaenda kujifungua pasipo kupeleka damu, sikutoa na hakupasuliwa. Na leo huyo hapa. Ndipo Bwana akaniambia, watu wote wakiwa na ufahamu huu, hakuna atakayepasuliwa, kwa sababu hakuna anayejenga nyumba anapitia dirishani, wanapitia mlangoni. Najua mtoto aliingia wapi, anatoka wapi. Anayetokea dirishani ni mwizi. Kwa hiyo shughulikieni mwizi ili watu wasijifungue kwa kupasuliwa. Gonga na jirani yako. Kwa hiyo wanaume, chukua nafasi yako kama unaendelea kuzaa. Namshukuru Mungu tumefika mahali hapo, sisi tuna watoto na Mungu hajatunyima. Ndani ya ndoa yetu Mungu ametubariki kwa sababu tunaelewa heshima ya ndoa. Na wakisema umaskini na uchukia kweli kweli, kwa sababu mwanaume ukiwa maskini hata mkeo hawezi kukufurahia. Anakupa tu kwa sababu tu ni wa kwake, afanyeje? Lakini ukiwa na kitu, mwanamke ana upara. Ikifika saa za kulala, kuna perfume chumbani. So perfume za kupaka wakati anaenda safari, anapoenda kulala. Kwa hiyo malazi yenu, Biblia inaagiza malazi na yawe safi. Maana yake ni kwamba chumbani ni mahali. Sasa okay, si tunaongea kwa habari ya ndoa. Mnataka niongee kidogo? Sikilizeni. Ukiolewa, hata kama umefikisha miaka sasa ya ndoa miaka 20 au 30, jitahidi kuimprove kidogo kwenye ile shughuli. Yaani ongeza ujuzi kidogo. Mwambie mwenzio ongeza ujuzi basi. Kuifanya ndoa ifurahishe. Mwambie jirani yako ongeza ujuzi.
Iwe na furaha. Mwanaume akishughulikiwa vizuri, akili inatulia. Akiamka asubuhi, hela zinapatikana. Asiposhughulikiwa mwanaume vizuri, akiamka kichwa inakuwa na mafua, hela inakuwa ngumu. Lakini mama, ukifanya kazi yako vizuri, fanya apumue, mwambie, hebu mwambie mkeo, nifanye nipumue, nikuletee hela. Mimi nilimwambia mke wangu huyu hapa, wewe usiangalie nimechoka au ni nini, nishughulikie ili nifanye kazi vizuri. Haleluya. Nikisimama madhabahuni vitu vinatembea. Nikiingia kwenye pesa, pesa inaingia. Mimi sio mwanaume pumbavu. Hela ninayo, upako ninao, akili ninayo. Sema amen. Lakini hii yote ni kazi ya huyu hapa. Hebu waambie wa mama, nifanye nipumue. Mwambie mke, mbona unauoga? Hukulipa mahali nini wewe? Unajua tatizo hapa, tunaweza tunaongea na waliokopa. Kuna watu wanakopa mpaka mkewe atashindwa kukopa nje. Wengi hawajalipa mahali bado, ana madeni. Unajua mke ukimkopa hafanyi kwa raha. Maliza mambo yake. Yesu oye. Jingine, mfanye mkeo awe na siku ya kwenda kufanya shopping kwa jasho lako. Kuna wababa wengi mpaka leo mwaka wangapi hajawahi kumpa hela za kwenda kufanya shopping, mpaka azibinyebinye kwenye ile hela za chakula. Ah, mwenzangu, acha ubahili. Mfanye mke anenepe, awe na kitambi cha kiuno na kitambi cha shingoni. Piga kelele za shangwe. Kwa hiyo tunaenda kufungisha ndoa sasa hii. Na waomba wale ambao wapenda nao leo mbaraka huo ndoa. Nimesikia kuna watu hapo wana miaka 10, wana miaka 15, wana miaka 20, wana miaka ngapi sijui. Hongereni sana. Mimi bahati mbaya sana nilianza vibaya. Nilizaa huku na huku na huku. Lakini sikufunga ndoa wala sikuoa. Ila nilipooa huyu hapa nimeona baraka zake. Kwa hiyo huyu nina miaka mingapi ile? Ya, tulifunga mwaka 93. Ndoa yangu nilifunga tarehe 20 mwezi Novemba 93, na babangu alifunga ndoa tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 46. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho. Hebu simama tu. Hivi jamani, nitapata mahangaiko wakati huyu anapendeza namna hii? Ndio. Tunapokuja kubariki ndoa, muhakikishe unaelewa ndoa ni nini. Wengine wanasema ndoa ni ndoano. Mimi sisemi ndoano kwa sababu ndoano inaumiza. Ndoa ni mahali pa furaha. Amen. Na kama kuna mahali napenda kuwa ni nyumbani, sio mtaani. Si mwepesi wa kula mtaani. Mimi napenda kula chakula cha huyu hapa. Hivi jamani, hebu geuka tu kidogo. Unaonaje? Unajua mimi shida yangu napenda nyama. Gonga na jirani yako. Mimi ni Mngoni, napenda nyama. Lia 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 lia. Naomba wale wapenda tusoge.